Bwana asifiwe. Utapata maarifa. Lakini pia kabla ya kuanza maombi yote tunatakiwa kusamehe watu wa Mungu. Ili umuone Mungu, hata kama tutaomba kwa dakika chache, achilia. Amen. Achilia. Sasa maombi tutakayokwenda kutembea nayo ni kuomba kuondoa upofu na umauti uliozivamia ndoa za Wakristo, ombi la kwanza. Biashara na kazi za Wakristo, ombi la pili. Elimu na afya za watu ama za Wakristo, hilo ni ombi lingine. Tutakuwa na maombi hayo tu. Iwe tunataka kumwambia Baba, shuka kwa moto. Na mimi natamani tukasome hilo neno. Mordekai, nikumbushe liko kwenye nini? Liko kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18, naomba unisomee. Ambalo mimi natamani tusimame nalo hapo. Amen. Tunaambiwa kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamtoa yule ng'ombe vipande, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa manne maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Lakini ukienda mstari wa 36 tunaambiwa ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Anasema, unisikie e Bwana, unisikie ili watu hao wajue ya kuwa wewe ni Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Haleluya. Tupo kina mama, tunaingia kuomba. Mwambie mwenzio tunaingia kuomba. Mwambie tunaingia kuomba. Ni saa ambayo natamani kila mama uombe. Hakuna mahali utasema mimi niko 100% mambo yangu ni mazuri. Kama hujakamatwa mahali kwenye kazi, basi kwenye biashara, basi nyumbani, basi kwa watoto, basi kwenye ndoa, basi hata kwenye kanisa. Bwana asifiwe. Nataka tukaushushe moto mahali hapa ambao utakwenda kuramba kila makubaliano. Ijulikane leo yule Mungu wa adui aliyesimamishwa kukutesa kwenye maisha yako na Mungu aliye hai, tunaenda kumwambia cha kwanza, ramba ile dhambi inayonizonga kwa wepesi. Haleluya. Ushuke moto katikati yetu. Tuko pamoja kina mama, tuko pamoja.